Wote, ndio.
Wengine hawajasaini.
Naambiwa wengine hawajasaini.
Nimesaini mimi tu.
Watoke nje.
Ninaambiwa wengine hawajasaini.
Sainini.
Wamekataa.
Mimi sikilizeni, nitamuuliza meya. Meya ndiye ataniambia, je, wanaotakiwa kuwepo humu ni wale walio saini au ambao hawajasaini?
Kilichotokea hapa na ni kwamba kwanza kumetokea matatizo ya kikanuni.
Sikilizeni wasi.
Naomba
Twende taratibu, ni maswali ya kawaida.
sawa, ni hivi.
Swali ulio
Ambao hawajasaini wanaruhusiwa kuwemo humu?
Nachosema ni hivi, ni unisikilize vizuri afande. Mimi nilikuwa ndo niko hapo.
hajajibu swali.
Nikamwomba naibu meya aje atangulie. Jina lile la
Taratibu, mtu akija muda wote anasaini hata saa ila sasa hivi hatuwezi kusaini hapo chini, kuna mtu kafoji.
amesaini, wamekuja wametumia jina ambalo halipo kufungua kikao. Kikao ni haramu.
Tutapewa daftari lingine kama maelekezo yako tusaini.
Wamefungua kikao ambacho ni haramu.
Hapo chini tukifoji tunaharibu ushahidi.
Umeelewa ninachokiongea?
Tupewe karatasi nyingine tusaini upya.
Yaani wamefungua kikao ambacho ni haramu.
Huyu kafanya jinai.
Hawapo, hayupo.
Hatuwezi kusaini hapo chini, tunaharibu ushahidi.
Chelelo, si unanielewa ninachokiongea?
Kaa tu baadaye mahakamani na hayaishii hapo. Hilo daftari imeharibika. Badala chini tusaini namba 19 20 tuendelee. Tupewe karatasi nyingine.
Mwanasheria njoo.
Tupewe plain paper.
Umeelewa ninachokiongea? Yaani wamefungua kikao
Haya.
Hiyo ni kielelezo cha ushahidi.
ambacho quorum haipo.
Haya, meya.
Sasa haya mambo yanakuweje?
Sisi humu hatusaini, tupewe karatasi nyingine tusaini.
Haya, kaa pale, kaa pale.
Tunasaini daftari lingine?
Concern ni kwamba huyu wanaosema ni signature moja, hao wengine wanasaini pale pale.
Utaratibu, sikiliza sasa, utaratibu utakaoendelea.
Issue inakuwa itakuwa ni ile ile.
Mwanasheria huyu ndo atatoa utaratibu.
Mtaongea kwa utaratibu wa kuruhusiwa kuongea.
Sawa, taanza kwa uruhusu.
Atakayeongea bila utaratibu mimi sitoki humu ndani.
Sawa.
Mtamfuata mmoja yeye mwenyewe. Sitoki humu ndani. Mtaongea kwa utaratibu wa kuruhusiwa kuongea. Endeleeni.
Asante, nakushukuru. Nakushukuru sana afisa wa ulinzi na usalama. Waheshimiwa wajumbe, naomba tukae. Waheshimiwa wajumbe, naomba tukae na Kubenea. Kubenea, naomba ukae.
Wenyewe anafanya fujo.
Waheshimiwa, naomba mkae. Mheshimiwa Kubenea. Mheshimiwa Kubenea. Mheshimiwa Kubenea, order. Mheshimiwa Kubenea. Mheshimiwa Kubenea, naomba utulie. Mheshimiwa Kubenea, kwanza naomba uelewe. Naomba uelewe. Na niwatoe wajumbe wote wasiwasi. Wajumbe wa baraza ni 26. Naomba mnielewe sana. Kilichofanyika hapa ni bahati mbaya ama naibu kuniconsult na tungeweza kusaidia kwa sababu na mwanasheria anajua wajumbe watahesabiwa ndani kwamba wako wangapi. Na Kubenea, naomba unyamaze. Watahesabiwa wako wangapi. Bahati mbaya iliyotokea ni kwamba wajumbe mmeanza kikao bila quorum 2/3 kufika. Hili ni tatizo na naomba tuliweke sawa ili tuweze kuendelea vizuri. Takupa nafasi.
Karibisha mwanasheria.
Ni naibu. Naibu mimi ndio mwenyekiti hapa. Kama nitaondolewa nitakuachia uendeshe kikao. Utakuwepo mpaka miezi mitatu pita. Naomba usinifundishe. Jamani, hii tunafanyaje huyu?
Mkurugenzi. Mkurugenzi.
Naomba ukae mwanasheria chini.
Mkurugenzi.
Takupa nafasi. Naomba ukae. Kaa chini. Kaa chini, takupa nafasi. Hapana, mwacheni naibu hana shida sana. Nitakupa nafasi, kaa chini, kaeni. Mheshimiwa wajumbe, naomba nitakupa nafasi ya kufanya hivyo. Nataka kidogo tukae chini tuendelee, kwa sababu ndugu zanguni vyeo analeta Mungu. Wala tusifike huku mapovu yakatutoka kwa sababu yangu mimi hapa. Hii nafasi kama itatoka itatoka tu. Wajumbe, nachotaka kusema ni kwamba Kubenea, naomba utulie. Utulivu Kubenea. Wajumbe tuko 26 baraza letu lote. Tuna wabunge watano wa Jamhuri ya Muungano, tuna mamea 6 na wajumbe wengine wasiopungua 15 kutengeneza kolamu yetu watu 26. Ili kupata 2/3 ya baraza hili ni watu 17 kuelekea 18, lakini tunasema cut point ni 17. Sasa kilichofanyika hapa, ama kwa bahati mbaya, na asilaumu sana naibu, unaweza kwa sababu umeona daftari, ni kwamba hukuweza kuona wajumbe walioko hapa. Mshamu hayuko hapa. Sisi tumeshakaa tukaamua tunarudi kwenye baraza, tuendelee na kikao. By the way, naibu, tutaenda kwenye upigaji wa kura. Kanuni zinasema kumuondoa meya itakuwa ni 2/3. Kama mtashinda, hamna shida. Hiyo haina shida, ndio kura za kumuondoa meya hapa. Hilo halina shida. Sasa mimi nitakuwa mjinga nije nivuruge kikao hiki? Si lazima kiendelee. Tutaenda kwenye upigaji wa kura. Mkipata kura 18, 20, basi. Sasa kuna shida gani hapa? Mpaka tufike sehemu ya kuanza kuumizana hapa. Nadhani tunaelewana ndugu zangu. Hili jambo naomba sana tusifike sehemu Tukaanza kutoana macho. Sasa mwanasheria tusaidie tu kwa hatua za kwanza, mambo mawili haraka haraka. Lile jambo la kufungua mkutano wakati akidi ilikuwa haijatimia, ama huyo mshamu alikuwa wapi, ndio tunataka sasa kwamba akidi ilitimia na nyie mkamuona, ili tuanzie hapo alafu tuende vizuri, kwa sababu tunachotaka tuende mbele. Karibu mwanasheria.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza pengine ya kueleza chochote, nafahamu kwamba kuna baadhi ya wajumbe ambao wameshavaa majoho hawako kwenye orodha ya wahudhuriaji. Akidi inahesabiwa kutokana na daftari la mahudhurio.
Tusomee kanuni hiyo sasa, wakati unasema hivyo tusomee hiyo kanuni.
Kwa hiyo ninachoshauri sasa, nashauri wajumbe waliohudhuria wanaohitaji kuhesabiwa kwenye akidi wasaini daftari.
Mwanasheria, sisi wewe ni mwanasheria, lawyer, tusomee kanuni hiyo inayosema tutahesabu kwenye daftari na si wajumbe walioko ndani. Ndio tunataka tupitishe sasa.
Mstahiki Meya,
Na kama ndio hivyo, labda kama hauna nikusaidie kusoma. Makini nayo.
sio mara ya kwanza wewe kuendesha vikao. Angalia kanuni ya 12.
Sawa.
Kanuni ya 12 kanuni ndogo ya kwanza inasomeka kama ifuatavyo: hakuna mkutano wa kawaida wa halmashauri utakaofanyika isipokuwa kama kutakuwepo idadi ya wajumbe isiyopungua nusu ya wajumbe wote waliohudhuria na kujiandikisha kwenye daftari la mahudhurio. Kanuni ndogo ya pili inasema akidi katika mkutano maalum wa halmashauri itakuwa ni theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri na itahesabiwa wakati wa ufunguzi.
Tulia kubenea, mbona unafanya vurugu? Tulia. Endelea bwana.
Ani askari mtoeni huyo.
Tulia.
Nishampa onyo la mwisho. Toeni huyo.
Hapana, afande, hebu mimi ndio mwenye kikao hapa. Na mimi ndio msemaji pekee hapa. Oda utatoka utaichukulia kutoka kwangu.
Atatolewa endapo ataendelea kufanya fujo.
Naomba basi utulie. Endelea.
Atatolewa. Huwezi kukaa na sehemu ambayo haina amani. Atatolewa kama hana utaratibu.
Mheshimiwa, naomba kidogo uchukue nafasi yako utulie. Kwanza usipenda kujidhalilisha kwa sababu wewe ni sehemu yetu. Come punish. Endelea mwanasheria. Endelea mheshimiwa. Soma hiyo namba 2.
Namba 2 nimesema akidi katika mkutano maalum wa halmashauri itakuwa ni theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri na itahesabiwa wakati wa ufunguzi wa mkutano.
Sawa, sasa tusimamie hapo.
Sasa
Palihesabiwa hao ukamuona huyo mshamu hapa.
Mstahiki Meya, unahesabu wapi? Maana ni swala la utashi wa kuelewa. Ni kwamba wanapofika wanajiandikisha. Kwa sehemu ambayo unahesabu pale kwenye daftari wamesaini wangapi. Uhesabu mtu physically kwamba huyu 1 2 3 4. Unaangalia mahudhurio waliohudhuria wako wangapi, unahesabu kwenye daftari
Nizimie simu.
Hesabu sasa hivi.
unapata hiyo hesabu.
Hesabu sasa hivi.
Mheshimiwa Boni, kikao hiki nakiongoza mimi na una haja ya kuuliza swali mpaka nimekupa nafasi ya kufanya hivyo, na utatakiwa kusimama. Kama una hoja utasimama, nitakupa nafasi kufanya hivyo. Naomba uheshimu kikao. Sawa. Kwa hiyo wewe uliona kwenye daftari ukaona kwamba kolamu imefika, kwamba ukahesabu pale ukaona imefika, ama watu wa mikutano walitupisha hivyo. Sasa waheshimiwa wajumbe, baada ya hivyo, kama ndio hivyo, mwanasheria utusaidie sasa, kwa sababu imegundulika kwamba mjumbe mmoja si halali, hayupo. Tupe kwa sababu ya nafasi yako na nafasi ulionayo, utusaidie kutushauri tuone namna gani tunaweza kwenda mbele. Karibu. Mtolea, naomba ukae chini. Kaa chini. Kaa chini, naomba ukae chini, usiharibu kikao. Naomba ukae chini, sikao kikao. Wewe kaa chini. Mtolea, mimi sitaki siku ya mwisho hii. Naomba ukae chini Mtolea. Kaa chini tu please. Mtolea.
Najua sababu. Nakuelewa. Mtolea, naomba ukae, nitakupa nafasi kaka. Nimemuita mwanasheria angalau atupitishe. By the way, Mtolea, nitakupa nafasi utaongea. Nimefanya hivyo wakati wote na nitaendelea kufanya hivyo mpaka siku hiyo nitakapokuwa naondoka, hata kama itakuwa ni leo. Mwanasheria, tupitishe hapo.
Mstahiki Meya, kwa kuwa wajumbe wapo.